Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Simama hapo ulipo. Salimia watu 15. Mwambie wakati wako ukifika umefika. Mwambie when it is your time, it is your time. Sasa wale ambao wakati wao si hujafika, kama jirani yako hata asituki kusalimia mtu mwingine, mwambie wakati wako ukifika umefika. 15 people. Mwambie hii ni salamu yetu. I provoke imani yako ya kupokea your miracle today. Mwambie ichochee imani yako ya kupokea majibu yako siku hiyo leo. Hallelujah. Mwambie jirani yako wakati wako ukifika umefika. Haya, keti kwenye uwepo wa Bwana. Leo tuna only one prayer point. Lord, nimekusaidia kukutengenezea a point of need. Amen. Lord, nimekutengenezea, nimekuja hapa si Kiswahili chetu. Tayari ishakutengenezea eneo la uhitaji, a point of need. Bwana Yesu asifiwe. But I have a question. Maswali. Unafikiri kitu gani ambacho mara nyingi kimekutenga, kimekuondoa na majibu yako? Discuss with your neighbor. Hallelujah. Swali lilikuwa linasemaje? Kitu gani kinachelewesha? Hapana. Kitu gani ambacho kinafanyaje? Haya, majibu yanasemaje? Ngoja nianze huko. Hata huko naweza nisifike mpaka kesho tu hata hapa. Yes. Moyo.
Wakati mtu anaomba, kitu kinachozuia mara nyingi huyo mtu asiweze kupokea ni hali ya moyo wake wakati anaomba, kwa sababu unaweza kukuta mtu wakati anaomba.
It is true mwanangu, moyo. Lakini nataka uende specific kwenye point. Ni kweli ni moyo. Ni sawa mwingine atakapojibu imani. Unaona? Lakini sio wale ambao, sio watu wote ambao hawajajibiwa kwa sababu hawana imani. Haya. Mwingine?
Kukosa maarifa juu ya majibu unayotaka kuyaendea.
Kukosa maarifa. Sawa,
Kuomba vibaya.
Kuomba vibaya, Chap chap tu niongee kidogo alafu niombe, Huko?
Ile hali ya moyo kubadilika badilika.
Moyo kubadilika badilika. Huyu kaongezea neno kubadilika. Kubadilika,
Kutokuwa na subira.
Kutokuwa na subira.
Kutokuwa na moyo wa msamaha kwa yale ambayo tuliotendewa.
Tunakusanya,
Kuwa na uchungu moyoni.
Kuwa na uchungu moyoni, Yote majibu tuendelee, Toka kule yote ni majibu, tuendelee.
Expectation na juhudi.
Naam.
Expectation na juhudi.
Matarajio na juhudi,
Kuwa na wasiwasi.
Kuwa na wasiwasi. Nitoe jibu. Nitoe jibu. Au mdiscuss tena?
Nitoe jibu au mdiscuss tena? Kuchoka. Nirudie tena. Ndio maana nilimwambia usiweke in general moyo. Go specific. Kuchoka. Most of us, hali ya kuchoka imetutoa kwenye utayari wa majibu ya kimungu kutufikia. Na kuchoka hakunaga anayechokaga jwa. Yaani hauwezi tu ukaamka asubuhi ukajikuta umechoka. Kuchoka in a process. Kuchoka ni mchakato ambao unajumuisha. Kuchoka ni mchakato ambao umebeba combination, mjumuisho wa vitu vingi zaidi. Kwa tofauti ya mtu ambaye amechoka na akakosa majibu yake, na kuna tofauti na mtu mwenye wasiwasi. Ndio maana moyo unabeba wasiwasi, moyo unabeba mashaka, lakini moyo unapofika katika level ya kuchoka, hakuna jibu linaloweza likapatikana. Mpaka hapo tumekubaliana? Mpaka tumekubaliana? Sasa let us say unaomba kwa habari ya kazi mpya toka mwaka wa 2010. Sawa, eh? And then unakutana na mtumishi wa Mungu anakwambia I bless you. Katika mwaka 2010 ambako umeanza kuomba kazi, akikwambia I bless you, any word, neno lolote ambalo ni positive katika uhitaji ulionao wa kazi, akikwambia mwaka 2010 utalipokea kwa furaha sana. 2011 utalipokea kwa furaha. 2015 utalipokea kwa furaha. 5 years. 5? Uliza jirani yako, utalipokea kwa furaha? Eh? Utalipokea kwa furaha? Kwa hiyo mwaka, let us say labda toka 2010 kuna ahadi ambayo Mungu aliiachilia ya kwamba kazi itabadilika kwako. Na normally mtu akipokea neno la ahadi, ndani ya moyo wake kuna furaha ambayo inapatikanika. Na ile furaha, listen to me very careful. Na ile furaha inapopatikanika inaongeza uhai wa tumaini. 2012 utabaki bado una balance ya tumaini. Lakini kadri unavyotafuta mwaka 2020, I'm telling you, mtumishi aje tena akwambie it is done. Bado katika hali ya moyo wako ile nguvu ya upokeaji inakuwa haipo. Kwa kuwa ile nguvu ya kuchoka tayari ishatawala, moja kwa moja kuna majibu ambayo hauwezi kupata. Ngoja nikupe hii shule. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko hivi.
Yeye hayuko kwa mtazamo tulionao sisi. Yeye ufanyaji wake wa kazi ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna saa unasimama na ajenda moja kwa muda mrefu, na asipojibu haimaanishi ameifuta, ila ndani ya moyo wako kitu ambacho ulimwengu wa giza watapambana kukiweka ni kukutengenezea majibu ambayo hayapo ndani ya moyo wako. Wakishakutengenezea majibu ambayo hayako ndani ya moyo wako, tayari moyo unabebeshwa kuchoka. Na moyo ukibebeshwa kuchoka, kuna ushirika waga unaondoka. Kuna personal fellowship na Mungu waga inaanza kupungua. Mwisho wa siku inaondoka. Sasa hiyo personal relationship na Mungu inapoanza kupungua katika eneo ambalo umekuwa ukisubiria majibu yako, maana yake ile neema iliyokuwa inakushikilia ikuunganishe na majibu yako na yenyewe pia inaondoka. Hallelujah. Ongea jirani yako hapo mara moja. I'm going to pray for you soon, but I want you to understand. Hallelujah. Problems are there. Matatizo yapo. Na matatizo yako kwenye kila hatua unayoitaka. Hakuna hatua utakayofika duniani useme matatizo nimeacha. It's like money. The more you have money, the more devil you become, or the more devil attack you. My prayer today is very simple. Ni kitu gani ambacho kimezamishwa kwenye maisha yako ulipochoka? That's my prayer today. Ni kitu gani kwenye maisha yako ambacho kimezamishwa wakati umechoka? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ambacho kwenye maisha yako kimezamishwa wakati ulipochoka? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, na kuna umri kama Mama Kyando, Makagoro, wastaafu hawa. Yaani hawa sasa hivi maombi yao ni juu ya wajukuu na watoto wao. Si ndio Makagoro?
Kweli kabisa.
Ndio Mama Kyando.
Sawa.
Yaani wanatuombea sisi watoto wao, si ndio? Umri wa wastaafu. Wala Biblia hawataji hawa kuchoka. If ukisoma Biblia vizuri, hawataji wazee kuchoka. Wewe unapochoka, hata kama ulikuwa una qualify, hata kama ulikuwa unastahili kupata majibu yako, kwa sababu unapofika hatua ya kuchoka, wewe mwenyewe ndo unawajibika kwenye kuua majibu yako. Nirudie tena. Unapofika hatua ya kuchoka, ni moyo wako wewe mwenyewe binafsi, shetani anautumia kuua majibu yako. Praise the Lord. Praise the Lord. Mimi nikimsogelea mtu anayeomba, ninajua huyu hizi ni kelele. Amefika mahali amechoka. Kwa hiyo haya ni manunguniko, na manunguniko ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, how many times, mara ngapi So kuchoka kuna kuondoa. Ngoja nikusomee. Let me read it for you. Kitabu cha Isaya 5 mstari wa 5. Isaya 5 mstari wa 5. Aya basi sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miiba. Nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Huyu alipanda kwenye shamba la mzabibu, akafika mahali akachoka, sababu shamba la mzabibu halikumletea matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua manyanyaso ya watu unaweza ukavumilia, lakini sio matokeo ambayo uliyatarajia. Ukienda kwa mtu wa makeup akakosea kukoboa uso wako, si utanawa, utatoa foundation ile poda poda nini, si ndio eh? Lakini when it comes kwenye kitu ambacho umeinvest before the Lord, sababu ukijiangalia kama ni sadaka unatoa, kama ni kufunga unafunga, lakini yale majibu kwa nini hayaji? Huyu alifuata utaratibu wote wa kuwekeza kwenye shamba la mzabibu. Alichimba paka ndaki, akaweka paka mashine ya kukamulia zile zabibu. Alafu anafika dakika ya mwisho anachoka, haoni matokeo, haumuoni, hauoni roho ya simba ikienda kwenye shamba na kuvuruga shamba. Hauoni roho ya chuma ulete ikienda, hauoni roho ya nyoka ikienda, bali unamsikia kwa maneno yake anasema, basi nitabomoa, basi na mvua isinyeshe kwenye ile eneo. Kwa nini anatamka maneno namna hiyo? Ni kwa sababu alifika mahali alichoka. Kwa alipochoka yeye mwenyewe kwa mtazamo uliobadilika, akainvite roho za uharibifu. Muulize jirani yako, mara ngapi umekaribisha roho za uharibifu ulipochoka? If you read your Bible very careful, aliwekeza. My time is not enough. I want to pray with you. Nataka tuombe pamoja. Muda uniruhusu. Lakini aliwekeza kila kitu kwenye lile shamba. Alipowekeza kila kitu, alichoka kwa sababu hakuona matokeo. Siku zote tunachoka pale ambako hatuoni matokeo. Sababu kipimo cha uhitaji wako ni pale unapoona matokeo. And let me tell you something. Matokeo siku zote yanapimwa na kile ambacho Mungu anataka kifanye kwako kwa wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote Mungu ana muda wake wa maachilio. Sema maachilio. Huyu amewekeza kila kitu. Ni kama wewe umewekeza kila kitu. Unafunga kavu, unaomba, lakini unapokuja kwenye swala la matokeo hauoni yale matokeo. Moyo unapochoka ndio unakuwa ni sababu ya kuinvite roho nyingine. Na hizi roho nyingine ambazo waga zinakuja wakati umechoka, zinakuja kuua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu amepanda shamba lake la mzabibu, amewekeza kila kitu, vitu havitokei. Vitu vinapoacha kutokea, anaenda shambani, anaanza kung'oa mifumo yote ya irrigation, mifumo yote ya umwagiliaji, anaanza kuharibu kila kitu, alafu na anailaani paka mvua isinyeshe, paka mvua isinyeshe. Haleluya, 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 Hallelujah. Hallelujah. One day I met a person alikuwa amechoka na kwenye eneo, kwenye jambo la kazi. Tukaanza kuomba kwa habari ya uponyaji na kuanza kumwambia Mungu bado yupo, kwamba God is still, bado yuko na yeye. Na kuchoka kwake alitamka a lot of words. Kwa hiyo after deliverance anashika simu yake, anafungua email, anakuta kuna email ambayo aliambiwa tumekufanyia follow up kwa miaka mingi, kwa hiyo hatuhitaji interview, ile ya kwanza inatosha. Sign hii contract very quick, tunakupa 12 hours. Kwa kuwa alikuwa amechoka, alikuwa na almost 4 months hajafungua emails. Nikamwambia hebu fungua email. Fungua email. Fungua email. Anafungua, anaanza kulia, ananiambia pastor, kwamba nilitakiwa niwe kwenye kazi lakini nilichoka. How many times in your life roho ya kuchoka? Sababu roho ya kuchoka inakugombanisha na watu mpaka na kuzimu kwenyewe. Roho ya kuchoka, kwa sababu hii inakuja kwa ajili ya confusion. Bwana Yesu asifiwe. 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 I love Samuel. Samuel, kuna kipindi Israel walimchoka Samuel. Hawakumtaka nani? Lakini Samuel haumuoni akiwachoka wana wa. Anarudi kwa Mungu, anamwambia Mungu, au shida ni mimi? Mungu anamwambia no, hawajakukataa wewe, wamenikataa. Kwa maana yake siku zote unapochoka ni lugha pia ya kukataa uwezo wa Mungu kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako nilichozungumza. Unajua ukichoka unaweza ukaja kanisani wakati wa praise and worship ukawa uko very good. Wakati wa neno nothing. Hakuna ambacho kinafanyaje? Kinaingia. Sasa kwa kuwa mimi ni mchungaji ambaye nimepitia msoto mwingi kwenye maisha, najua kabisa hapa hawa wanavusha na kuambia hebu ongea na jirani yako. Praise the Lord. Kwa kuwa I have been in some cases kwenye maisha, na nakwambia ongea na jirani yako. Najua kabisa kwamba hapa, yani when you look at me, najua nikiwa nafundisha hapa, najua huyu anapitisha au zinamuingia. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikuulize, how proud wewe, yani wewe una proud ni kujisifia eh? Yaani wewe unajisifiaje na Mungu wako? Mahali ambako ukiamka hivi mwenye nyumba anampiga mgongo, kodi mwezi ujao. Alafu mwezi ujao ukiisha, no rent. Unajua ukiwa umechoka, hata nikija kwenye ibada niseme I speak breakthrough. The way ambavyo utapokea neno breakthrough, upenyo, ni tofauti na ungepokea ukiwa haujachoka. Bwana Yesu asifiwe. Wednesday nilikuwa nafundisha about the spirit of money. Wangapi wanakumbuka? Eh? Wangapi wanakumbuka? Nilikuwa juu ya spirit of what? Of money. Mwishoni I speak a word.
Nikasema I make a way. I make a way in the mighty name of Jesus. Wangapi wanakumbuka? Natoka nje, dada mmoja hajawahi kunisogelea. Anasema gaga anaogopa kunisogelea. Sasa mimi anaogopa fanyaje? Lakini akaniambia ana some days hajala chakula. Alafu akawa anaingia kwenye mkoba wake, anachukua simu yake, akaniambia nimetoka kwenye ibada hapa. Muda ambao ibada unaisha natoka. Nimekutana na 500,000. Hii 500,000 kaka yangu amenitumia. Kaka yangu amenitumia. Kiukweli hawanisaidiagi, lakini leo I'm wondering. Nimetumiwa. Let me tell you something. When you are tired, unapochoka, you need a person with a grace. Unahitaji kukutana na mtu mwenye neema ambaye akitamka neno ata uplift your spirit. Aki uplift your spirit, you start to move. Today I'm here to uplift your spirit. Today I'm here to uplift your spirit. Leo niko hapa kuinua roho yako. Leo niko hapa kuinua roho yako. Popote ulikochoka, niko hapa kuinua roho yako. Niko hapa kuinua roho yako. Niko hapa kuinua roho yako. I'm here to uplift your spirit. I'm here to uplift your spirit. In the mighty name of Listen, when you are tired, usifikiri unaweza ukajiponya. When you are tired, unapochoka, usifikiri ya kwamba unaweza ukaikabili hali. I'm telling you, hata wewe unanena kwa lugha, moto unashuka huo hapo. I'm telling you, hata uwe ushaona a lot of miracles Mungu akifanya kupitia wewe, unapochoka tayari adui anatafuta ubinadamu wako ili atumie akuzuie. Tunaelekea nusu mwaka, tunaelekea nusu mwaka. Sijui ni wapi ambako umechoka, sijui ni hitaji gani umekaa nalo kwa muda mrefu ukachoka. But I'm here today in the mighty name of Jesus. Popote ulikochoka, may the power of God uplift you. May the power of Jesus uplift you. Popote ulikochoka, may the power of God intervene. Popote ulikochoka, nguvu za Mungu ziinue nafsi yako. Hallelujah. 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 Katika dhiki ya Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini Yesu hakuzungumza kwa habari ya kuchoka. Lakini hata yeye kuna siku alichoka, akaenda akamwambia Baba, ikiwezekana niepushe na hiki kikombe. Haumuoni Yesu akijilaumu, haumuoni Yesu akimlaumu Mungu, anamwambia tu ikiwezekana hii nafasi initoke. Lakini Yesu akakumbuka utukufu ulioko mbele. Usiwahi kujiuliza kwa nini Mungu anatupaga neno la ahadi. Unafikiri kwa nini Mungu anatupaga neno? Unafikiri kwa nini Mungu anatupaga neno la ahadi? Kwa nini Mungu anatupaga neno la kutuinua? Ni kwa sababu anajua kwenye kutafuta kuna kuchoka. Kwa ukilitazama neno la ahadi, neno la ahadi litainua roho yako. Neno la ahadi litainua roho yako. Na mimi nakuja kukuuliza leo, what kind of the word you have? Una neno gani ndani yako ambalo Mungu aliliachilia kwa ajili yako? Katikati ya kuchoka, neno likafunikwa na matatizo. Katikati ya kuchoka, neno likafunikwa na machozi ya uchungu. Leo nakuja kuliita hilo neno popote lilipo, watarabashakataya. Neno lipi la ahadi ndani yako? Neno lipi la ahadi ndani yako? Kuna neno lipi la ahadi ndani yako? Kuna neno lipi la ahadi ndani yako ambaye ulipochoka adui akalizika lile neno? Nisikilize, kuzikwa kupo, lakini kuna ufufuo. I speak powerful resurrection. I speak powerful resurrection. I Speak power of resurrection. Natamka nguvu ya ufufuo kwenye kila neno la ahadi ndani ya moyo wako. Natabwabashakaramasa kabaya korobosha kamanda. Natamka nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo juu ya neno la ahadi, juu ya neno la ahadi. My prayer today is to search, is to search. Wapi neno la ahadi? Wapi neno la ahadi lilipozuiliwa kwenye maisha yako? Wapi neno la ahadi lilipozuiliwa kwenye maisha yako? Wapi neno la ahadi lilipokatishwa kwenye maisha yako? Amwia ni kwamba kutafuta ni neno lipi la ahadi kwa habari ya ndoa? Neno lipi la ahadi kwa habari ya ndoa? Wamezuia neno gani la ahadi kwenye familia yako kwa habari ya watu kuolewa? Wamezuia neno gani la ahadi kwenye familia yako kwa habari ya watu kuolewa? Kwa habari ya watu kuolewa. Nani aliyechoka kwenye familia yako, kwenye eneo la ndoa, mpaka akatamka sisi kuolewa basi? Hata kama walitamka kuolewa basi, liko neno la ahadi. I have the grace today. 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 When I speak about the grace, I speak about the ability. In any family, kwenye familia yoyote, wako wafungwa njia na wafunga njia, wako waliopita. Wewe si wa kwanza kupita. Wako waliopita wakiwa na matarajio, na matarajio yao yaliposhindikanika, waliacha kumbukumbu ya neno gani? Kuna kumbukumbu ya neno gani ambalo waliacha juu ya watu kuolewa mapema? Waliacha kumbukumbu ya neno gani juu ya watu kuolewa mapema? Karabasakapata. Ninaona wasichana 14, mlango uliopo wa spiritual husband ni kwa sababu ya mizimu ya kina babu, na hii mizimu ya kina babu ilikaribishwa baada ya watu kupitia nyakati ngumu kwenye kuingia kwenye ndoa. What I know, kuna neno la ahadi ya kwamba huyu ataitwa mwanamke naye atakuwa msaidizi. Where is your Adam? Adamu wako amewekwa wapi? Adamu wako amewekwa wapi? Adamu yako amewekwa wapi? Yule Adamu amewekwa wapi? Amezuiliwa wapi? Amekatishwa tamaa wapi? Kwa sababu ya lile neno lililowekwa, kwa sababu ya mazingira ya kukatishwa tamaa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Waliochoka na hii prayer point, hata kuombea kwa habari ya kuolewa, wameacha kuombea. Ninawaita sasa, ikandaramasakapata, in the mighty name of Jesus. When it is your time ya kuitwa bibi harusi, it is your time. Popote ndoa yako ilipokandamizwa na hii roho ya kuchoka, I terminate that spirit. I terminate that spirit. I take out that spirit in the mighty name of Jesus. My Jesus. Wako waliochoka wakatangulia mbele kabla yetu. Wako waliochoka waliotangulia mbele kabla yetu. Napohubiri hapa kuna maspiriti yanawekea watu vidole kwenye masikio, wanasema no, hiki kitu kisiingie kwao. No, hiki kitu kisiingie kwao. No, hiki kitu kisiingie kwao. Maana kuzimu wanajua nafsi ya mtu ikipata kuchangamka tena, nafsi ya mtu ikipata neno tena, historia inaenda kubadilika. Historia inaenda kubadilika. Historia inaenda kubadilika. I see the power of God. I see the power of God. Ikiwahudumia leo uzao wa kike hapa. I see the power of God. I see the grace. I see the grace. Inaenda mahali ambako kuna hazina iliwekwa, lakini kwa sababu ya kuchoka uzao wa kike ukawekwa. As I speak right now, hivyo viti havitawabeba, hivyo viti havitawabeba, hivyo viti havitawabeba.
Ule uzao wa kike ambao ulichoshwa kwa vifungo vya kichawi, kwa vifungo vya kichawi, kwa vifungo vya kichawi, kwa vifungo vya kichawi. In the mighty name of Jesus. I see the power of God. I see the power of God. Si kwamba Mungu hatawahudumia wanaume, no. Lakini Mungu ameniambia anataka aponye mioyo ya wanawake leo kwanza. Anataka aponye mioyo ya wanawake kwanza. Zamando roko bozinda rabara. Asa tuwasaidie kwenye viti huko. Shakarabaza kabatia mandarabia. Roboza kabara badia mandara madia. Koribata rabasa. Tuwasaidie uzao wa kike. Uzao wa kike, uzao wa kike, uzao wa kike. Uzao wa kike, uzao wa kike. Pale ulipochoka, pale ulipochoshwa. In the mighty name of Jesus. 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 Kuna wale ambao vita walionayo walipambana kwa muda mrefu wakafunguliwa, lakini kuzimu akasema sawa, hapa ametuweza, wacha tumtafutie area of weakness, wacha tutafute mlango. Wakapata mlango wa kuchoka kwako, wakapata mlango wa kuchoka kwako, wakapata mlango wa kuchoka kwako. Walipopata mlango wa kuchoka kwako, ndipo zile roho za nyoka nazo zikaja tena, ndipo zile roho za simba zikaja tena, ndipo roho za kimalikia zikaja tena, roho za kimalikia zikaja tena, roho za kimalikia zikaja tena, milango ikafunga tena. I set you free today. I set you free today in the mighty name of Jesus. Wasichana wote simameni juu ambao hawajaolewa, gusa kidole chako cha pete. I want to show you our God is real. I want to prove to you our God is real. Aliponipa neno, kuna watu wamechoka, nataka wainue tena. Maana yake neema ya kuwafungua hao watu wakaiachilia. And what I have right now is that grace. Nilipokuja kwenye service ya leo ni kwa ajili ya watu waliochoka. Mando kora basakataya. Nataka ramazi kabana, nataka drums zitapigwa, nyimbo itaimbwa na meremeta. Drums zitapigwa, nyimbo zitaimbwa. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. And the power of God will meet with your need. Na nguvu za Mungu zitakutana na uhitaji wako. Na hapa shakaramazandara. One thing I know. Nyosha mkono wako juu. Sasa unapata shida, leteni mbele. Kuna wengine wasaidie, bring them here, bring them, bring them. Shika kidole chako cha pete ya ndoa. Kuna watu wengine shetani hataki waingie kwenye ndoa, amewachosha. Anajua ukiingia kwenye ndoa utazaa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tumbo lako la uzazi itafanyika kuwa baraka ya kumaliza nguvu za giza kwenye ukoo. Ndio maana anazuiliwa. Leo you have to be free. You have to be free. You have to be free. I said no, you have to be free. You have to be free. Naita wale ambao matumbo yao ya uzazi yaliwekwa wakfu. Wale ambao matumbo yao ya uzazi asasi. Wale ambao matumbo yao ya uzazi yaliwekwa wakfu vizazi baada ya vizazi. Wale ambao matumbo yao ya uzazi yaliwekwa wakfu vizazi baada ya vizazi, na adui amewachosha kwenye hilo eneo. I command the evil power to come out. I command the evil power to come out.
To come out. Huo moyo uliochoka ninauinua sasa. Huo moyo uliochoka ninauinua sasa. Devil, devil, go, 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 go. Come out, come out. Jesus, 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 Jesus. In the mighty name of Jesus. Timbia na meremeta. Moja, mbili, tatu. Aname.
Anameremeta, anameremeta, anameremeta,
Bring them, bring them. Wafunguliwe, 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 wafunguliwe.
anameremeta, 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 anameremeta,
They have to come out, they have to come out. Wafunguliwe, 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 wafunguliwe. Naziita hizo ndoa, naziita hizo ndoa, naziita hizo ndoa. Wacha wameremete mwaka huu, wacha wameremete, wacha wameremete, wacha wameremete, wacha wameremete, wacha wameremete. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wameremete, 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 wameremete. Kila roho iliyochoka kwenye eneo la ndoa, kila roho iliyochoka, wameremete, wameremete. This is your season, this is your season. Haya ni majira yako, haya ni majira yako, haya majira yako, haya majira yako, haya majira yako, haya majira yako.
Bibi harusi anameremeta,
In the mighty name of Jesus.
anameremeta, oh, anameremeta, anameremeta, yeah. Oh, anameremeta, bibi harusi anameremeta, oh, anameremeta, yeah. Oh, anameremeta, anameremeta, oh, oh, yeah, anameremeta, yeah, anameremeta, oh, anameremeta, shangwe na vigelegele, anameremeta, makofi mengi, anameremeta, kwa kishindo cha kelele anameremeta, oh, anameremeta, hey, anameremeta, hey, yala mane moshale anameremeta, lelele, oh, anameremeta, msimu ni wa kwake, oh, anameremeta, hey, yala mane moshale na mosale anameremeta, oh,
Where is your marriage? Where is your marriage? Where is your marriage? In the mighty name of Jesus.
anameremeta, oh, anameremeta, yeah, anameremeta, anameta, anameta, meta, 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 yeah, anameremeta, meremeta, oh, anameremeta, anameremeta, whoa, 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 anameremeta, yelele, hey, anameremeta, oh, shalom remo, sienemo lamane, eh, anameremeta, yeah, ay, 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 Meta. Anameta meta, anameta meta. Oh, kwa vigelegele na shangwe, maana ni msimu wake sasa. Anameremeta, ni msimu wake wa kufunga ndoa. Oh, anameremeta, meta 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 meta, anameremeta. Alena no shalena mosi na mada. Anameremeta. Meta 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 meta, anameremeta. Meta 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 meta, anameremeta. Meta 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 meta, anameremeta. Meta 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 meta, anameremeta. Abrr, meta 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 meta, anameremeta. Meta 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 meta, anameremeta. Anameremeta, anameremeta. Ana ana ana, anameremeta. Hey, anameremeta, lo lo lo. Hey, anameremeta. Ali, ti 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 ti, aha, ti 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 ti, aha, ti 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 ti, aha, ti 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 ti, ala brr, ti ti ti, ala di ti ti ti, ala di di. Oh, anameremeta. Oh, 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 anameremeta. Elelelele, anameremeta. Abrr, anameremeta. Oh, anameremeta. Anameremeta. Amepakwa na wanja, anameremeta. Ananukia hekima na matukufu. Anameremeta. Oh, oh. Amepewa kibali machoni pa Bwana, yeye. Amepewa kibali machoni pa watu wote. Anameremeta. Oh, anameremeta. Anameremeta. Lo, lo, lo. Anameremeta. Anameta, meta, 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 anameremeta. Meta, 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 anameremeta.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I speak in marriage.
Anameremeta, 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 meremeta, anameremeta,
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Anti-marriage go. Anti-marriage go. I speak in marriage. I speak in marriage. Vigelegele kwenye familia yenu. In the mighty name of Jesus.
meremeta, meremeta,
In the mighty name of Jesus.
meremeta, meremeta, ana mere, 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 meta, ana meremeta, ana meremeta, ana meremeta, ala na malesa lera no sanani, yelora no selie moshadani. Ana meremeta, ana meremeta, ana meremeta, ana meremeta, selemo sane mo sele mosha, alere mondi de madeshanani, shalemo sala, deza mo shale na manea. Oh, ana meremeta, lolo,
I speak in marriage, my Lord. Nasafisha sura zao, nasafisha sura zao, nasafisha sura zao, sura zao.
meremeta, lolo, shale, shalo, shale, shalo, shalo,
In the mighty name of Jesus. Nasafisha sura zao, sura, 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 zionekane, zitakasike.
ana meremeta,
In the mighty name of Jesus.
ana meremeta, salo, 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 Emmanuel, Emmanuel, Emaye. Anameremeta, anameremeta, elelele. Anameremeta, anameremeta. Ah, Efata funguka lololo.
Meta. Eh, de, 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 de. Sikisi, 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 ala brr, abrr. Hallelujah, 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 hallelujah. Imekuwa hallelujah, imekuwa hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mana hallelujah, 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 hallelujah. Tumo katika shamba la Bwana, haleluya. Shetani kuzimu anasaga meno, haleluya. Tumo katika shamba la Bwana, haleluya. Shetani kuzimu analia yo, haleluya. Tumo katika shamba la Bwana, haleluya. Shetani kuzimu anasaga meno, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 oh haleluya, haleluya, haleluya. Yesu, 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 anaweza, anaweza, aokoa, aokoa. Yesu, Yesu, abariki, ainua, aokoa, aokoa. Yesu, Yesu, anabariki, anainua. Haleluya, haleluya, haleluya. Anameremeta, anameremeta. Oh, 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 oh. Anameremeta, lelele. Oh, anameremeta.
Ngoja kwanza. Wote ambao walikuwa ni kwa ajenda ya ndoa, njoeni hapa. Hizi ndoa lazima zifungwe. Praise, narudi huko juu wote. Wekeni mikono yenu kwenye mapaji yenu ya uso. Uhimidiwe Mungu wetu na utukuzwe hata sasa. Lord, in the mighty name of Jesus. Wengine Mungu wako online, lakini wengine Mungu amewajalia waje hapa. Wale ambao Mungu amechelewa kuolewa na wakachoka, wakati wao waume zao ni watumishi wa Mungu, na mizimu ya kwao haitaki waolewe na hao watumishi wa Mungu.
Wafunguliwe. Wale ambao wanatakiwa waolewe na wachungaji, naita kina mama wachungaji, naita mama wachungaji, wa mama wachungaji, wa mama wachungaji, naita mama wachungaji, naita mama wachungaji, wa mama wachungaji, wa mama wachungaji, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na kila mama aliyoko kwenye ibada hii au aliyoko online, kuna mtoto ambaye ana struggle kwenye eneo la ndoa, kumbe anatakiwa olewe na mtumishi wa Mungu. Wamezuia, hawataki wa mtumishi wa Mungu aingie kwenye malango ya nyumba yenu. Wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa. Mapaji yao ya uso yafunguliwe, matumbo ya uzazi yafunguliwe, matumbo ya uzazi yafunguliwe, in the mighty name of Jesus. Wale ambao wanatakiwa waolewe na manabii, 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 manabii. Wanatakiwa wa stand on the truth, wanatakiwa wa stand kwenye truth. Itaraboso koriba, in the mighty name of Jesus. Wanatakiwa waolewe na wainjilisti, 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 walimu wa neno, walimu wa neno. Wanatakiwa waolewe na walimu wa neno la Mungu, in the mighty name of Jesus. Wanatakiwa waolewe na wafanyabiashara, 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 wale ambao ni nyota zimezuiliwa, lakini wanatakiwa waolewe na wafanyabiashara, wanatakiwa waolewe na wafanyabiashara, wanatakiwa waolewe na wafanyabiashara, wafanyabiashara, in the mighty name of Jesus. Tarabasakatana kwenye karia tofauti tofauti, ziwe ni za udaktari, za uhasibu, karia mbalimbali, karia mbalimbali, karia mbalimbali, in the mighty name of Jesus. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tule tusherekee ndoa, si ndio eh? Aya, kanisa, nyosha mkono, sema katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo. Hawa wakawe kielelezo. Huo mlango wa ndoa tunasimama siku hii ya leo. Tunasimama siku hii ya leo kwa ajili ya mlango huu wa ndoa. Ukawe tayari kwa ajili yao, ukafunguke kwa ajili yao, ukawe tayari kwa ajili yao katika jina la Yesu. Anyi mko wengi na bado na maombi mengine. Najua nishawaombea. Baada ya ibada mtabaki tena. Rudini kwenye viti. Kanisa sema tusimame. I speak a good marriage. Ndoa njema zikae kwenu in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Nyosha mkono wako juu. Nasikia hii ndani ya moyo wangu. Kuna watu wanatokea kwenye familia ambazo ziliwekewa kiapo. Nyosha mkono wako juu wa kulia. Nyosha mkono wako juu wa kulia. Niwe dakika 20 namalizana na wewe hapa. Alafu tarudi raundi ya pili baada ya kufunga ibada kwa upate shida. Kuna watu ambao kwenye familia zao kuna viapo ya kwamba kwenye hizo nyumba hazitasikika kelele za furaha. Ninavyozungumza hili, Na wewe toka unakuwa kwenye maisha yako, ulichokuwa unakitaka kwenye maisha yako ni uone wazazi wako wakiwa na furaha, ni uone ndugu zako wakiwa na furaha. Lakini kila ukijaribu kuitafuta, kila ukijaribu kung'ang'ana kwenye familia, hakuna ambacho kinazaliwa. Watu wakipata kazi wanaishia kufukuzwa kazi. Watu wakipata kazi wanaishia kwenye kesi. Biashara zinaishia kwenye kuvurugika. Hakuna kinachoenda, magonjwa yametawala. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninaona vita ya ndani ya familia ya upande wa baba. Naiona hii vita ndani ya familia upande wa baba. Walitamka kwa kulaamini ya kwamba kaka yetu na uzao wake hawatafurahi. Wasaidiwe hawa. Ashas. Na walihakikisha kila ambaye baba alikuwa naye karibu, kila mtoto ambaye alikuwa karibu na baba yake, wakahakikisha kila mtoto ambaye yuko karibu na baba yake, maisha anampiga anachoka, maisha anampiga anachoka, maisha anampiga anachoka, maisha anampiga anachoka, anapigwa anachoka, anapigwa anachoka. Yes, waje mbele, waje mbele, waje mbele. In the mighty name of Jesus. Unaposema walikula amini, maana yake walikubaliana. What I see ni witchcraft, ni uchawi ambao umeunganika na nguvu za matambiko. Nachokiona ni uchawi ambao umeunganika na nguvu za matambiko. Ndio maana hawa waita sasa watakuta paka kwenye matumbo yao, matumbo yanavuruga, wataona kuna vitu haviko sawa. Na wengine mna alama za kuzaliwa, wengine mna alama za kuzaliwa, wengine mna alama ya kuzaliwa. Kitu gani ambacho wamekishikilia? Wao walifanya ibada, walifanya ibada, walifanya ibada kwa kuwa alikuwa ni kaka yao, na kaka hakuwa na kinga ya kiroho, kaka hakuwa na mtu wa ibada za Mungu aliye hai, radharabia korabara badia badara badia, wakafanikiwa. But I stand today, ninasimama siku hii ya leo, ile walichokitamka, kile walichokisema kinyume chako, kinyume cha uzao wa baba yako, wakasema watoto wa kike hawatavuka, hawatampa furaha, hawatamiliki, hawatakaa kwenye nafasi. Wakasema watoto wa kiume hawatavuka, hawatamiliki, hawatakaa kwenye nafasi. Na wakomboa leo with the power of deliverance, with the grace of deliverance, with the grace of deliverance, with the grace of deliverance. Come out, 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 come out. And I see the spirit. Naona roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa. Naiona roho ya kuchanganyikiwa, naiona roho ya kuchanganyikiwa kwenye vichwa, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kukata tamaa, roho ya kuchoka mpaka kuchanganyikiwa, iliyoachiliwa kwenye lango, kwenye lango, kwenye lango, kwenye lango, kwenye lango, kwenye lango. Iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa, in the mighty name of Jesus. Wapi ulipochoka? What is the reason behind? Nini sababu ya kuchoka? Ni wapi ambako umechoka? Ni wapi ambako umechoka? Na wapi ambako hapo ulikochoka mizimu na yenyewe ikakaa hapo kwa sababu ina uhalali. Ninaita mizimu ya kina bibi sasa, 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 in the mighty name of Jesus. Kwa njia ya majina, kwa njia ya majina, kwa njia ya majina, Kila njia ya inuko, kila njia ya baraka, kila njia ya kwenda mbele iliyofungwa na mizimu, mizimu, come out, come out. Nyosha mkono wako juu. So Baba, katika jina la Yesu Kristo. So Baba, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nimetafuta haki yangu, nimechoka. Matarajio yamezimika. Ile nguvu iliyofanya kazi kwa ndani kabisa, ile nguvu iliyofanya kazi kwa ndani kabisa katika nyumba ya baba yangu, ambayo siku zote huwavamia walio vinara, walio vinara, walio vinara, wabeba majibu ya familia, wabeba baraka wa familia. No hao siku zote haki huondolewa kwao na mioyo yao tengenezewa hali ya kuchoka. Lakini leo ninasimama mahali palipoharibika kwa jina la Yesu Kristo. Kila haki yangu, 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 kila haki yangu. Uko tayari kuita haki yako? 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 Uko tayari? Rabazaka rabazi karabori bara karahozi kamanda dandaya. Uko tayari kuita haki yako? Na tunaenda kuita haki. Haki tunaenda kuita. Hakuna aliyewahi kujaribu kuitafuta akaipata kwenye familia unaotoka. Wote waliojaribu kutafuta walichoka. Hata wewe unafikaga mahali unachoka. Lakini leo, in the mighty name of my Lord Jesus, in the mighty name of my Lord Jesus, lazima tuiite hiyo haki uondoke nayo. Are we in agreement? So unaikaa kimya, you are not in this agreement. Tunakubaliana? Ah, sauti haitoshi. Tunakubaliana? Haitoshi. Tunakubaliana? Haitoshi. Tunakubaliana? Tunatafuta nini? Sema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haki ambayo kwenye familia inayotoka hakuna aliyewahi kuitafuta na akavuka salama. Haki ambayo kwenye familia inayotoka hakuna aliyewahi kuitafuta, wote walichoka. Hata mimi nimechoka. Nafsi yangu rudi rahani kwa Bwana ili uikabili vita. Nafsi yangu rudishwa rahani kwa Bwana. Nafsi yangu rudi rahani kwa Bwana. Nafsi yangu rudi rahani mwa Bwana, maana ukombozi wa leo unanihusu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Haki naiita sasa. Haki naiita sasa. Haki naiita sasa. Huko ilikozuiliwa, huko ilikofungwa, haki naiita sasa.
Akinaita sasa, akinaita sasa, akinaita sasa. Sema kwa jina la Yesu. Ardhi, ulisikia matamko yao ambao walitamka wakasema, hatutaweza tulio vinara, hatutaweza tulio vinara. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haki yangu irejeshwe sasa. Sema kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, out, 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 out. Sema kila nguvu ya giza ndani ya familia, upande wa baba yangu, kila nguvu ya giza kule mama yangu alikoolewa, ambako hawakumtaka, wakafunga haki, wakazuia haki, wakatuangusha, wakazuia vilivyo haki kuanzia kwenye misingi. Damu ya Yesu Kristo, nenda kule walikokubaliana, wakaizuia haki, wakasema haitatoka wala haitakamatika kwenye mikono yangu kwa damu ya Yesu. Mikono yangu, kila zuio la haki lililozuiliwa kuja kwenye mikono yangu, achiwa, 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 achia. Wanaachia mikono, waambie waachie mikono, wanaachia, wanaachia, wanaachia. Kuna watu wamezuiliwa, wamezuiliwa vitu vyao, wamezuiliwa kukamata vitu, wamezuiliwa kushikilia vitu. In the mighty name of my Lord Jesus, in the mighty name of my Lord Jesus, in the mighty name of my Lord Jesus. Naita wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza waachiwe, wazaliwa wa katikati waachiwe, wazaliwa wa mwisho waachiwe. In the mighty name of Jesus. Wanaachiwa, wanaachia, wanaachia. Pray, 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 pray. Pray, wanaachia, wanaachia, wanaachia vya kwako. Tunaelekea nusu mwaka, wanaachia vya kwako. Tunaelekea nusu mwaka. Uenda bashaka rabasa, wanaachia vya kwako, wanaachia vya kwako. Karabashaka rabata, korobashaka ramanda. In the mighty name, waambie waachie. I want everybody to pray. I want everybody to pray. Omba waachie, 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 omba waachie. Waachie faili lako, waachie barua yako ya kazi, waachie mkataba wako wa kazi. Karabasakabata, waachie mkarabataraba baba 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 baba. Kazi zinaachiliwa, mikataba inaachiliwa, kazi zinaachiliwa, mikataba inaachiliwa, biashara zinaachiliwa, ndoa zinaachiliwa, uchumi unaachiliwa. Pray, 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 pray. Look at me. Niangalie, I want to train you something. Niangalie. When we pray, tukinyosha mikono hivi, it is sign we surrender. Here we worship you. We praise you. Unaponyosha hivi ni ishara ya kwamba Lord, niko tayari kupokea. So change your spirit when you pray. Nataka nikuleo tuombe tukinyosha mikono yetu as a symbolic of receiving our answers. As a symbolic of receiving our answers. You have to go back home today with your answers. Lazima uondoke nyumbani leo na majibu yako. Lazima uondoke nyumbani na majibu yako. Lazima uondoke nyumbani na promotion yako. Lazima uondoke nyumbani na mkataba wako wa kazi. Lazima uondoke nyumbani na ramani yako ya nyumba. Lazima uondoke nyumbani na hati yako. Lazima uondoke nyumbani na uzao wako. Are we in agreement? Tunaponyosha juu namna hii, we surrender. We worship you. Tukinyosha hivi, We are ready to receive. I want everyone in this house, kila aliyeko kwenye nyumba hii ya Mungu leo, hebu nyosha mikono yako hii. Hata kama unafanya ushering, sababu nime hold the microphone, itanyosha mkono mmoja tu. If you are at home, uko nyumbani, lazima upokee leo, lazima upokee leo, lazima upokee leo. Sema, Baba, nisikie mtoto wako leo, nisikie mtoto wako leo. Uko wapi Mungu wangu? Uko wapi Mungu wangu? Uliiumba dunia ikiwa utupu, roho ya huruma ikakuingia, ukasema utupu na ukiwa humfai mwanadamu. Roho yako akatua juu ya maji, roho yako akatua juu ya maji, dunia ikaanza kupokea majibu. Ukasema na iwe nuru, nuru ikawepo, na iwe jua, jua likawepo, na iwe mchana, mchana ukawepo, na iwe usiku, usiku ukawepo. Na mimi siku hii ya leo ni siku ya uumbaji wa majibu niliyoyatafuta. Kuna haki ya majibu niliyoitafuta kwa muda ulio mrefu. Uko wapi Mungu wangu? Uko wapi Mungu wangu? Ikiwa ndege wa angani kila alfajiri mapema na asubuhi sauti zao zinasikika, ishara ni siku mpya. Na mimi leo naipaza sauti yangu ya kwamba yakawe ni majira mapya, nyakati mpya, nyakati mpya, nyakati mpya kwa damu ya Yesu. Kila majibu, kila majibu, kila majibu yaliyotarakanishwa na nafsi yangu, kila majibu yaliyofarakanishwa na mwili wangu, kila majibu yaliyofarakanishwa na mazingira yanayonizunguka na mazingira uliokusudia kunipeleka, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, majibu yaachiliwe, majibu yaachiliwe. Speak a word, speak a word, speak a word, speak a word, speak a word. Nyosha mikono nilivyokuelekeza, nyosha mikono. Asa saidia moja nielewa. Nyosha mikono nilivyokuelekeza. Arabasha karabara. Command your answers, command your answers in the mighty name of Jesus. Evil spirit, nguvu za giza, achilia mapokeo, achilia hayo maachilio ya majibu, hayo maachilio ya majibu, hayo maachilio ya majibu. Karabasha karabata, sawa sawa na uhitaji ulionao, sawa sawa na shida ulionayo. What I know, the grace is here. Nachojua neema iko hapa kwa ajili ya kutengeneza hayo majibu, uondoke nayo sawa sawa na uhitaji ulionao. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Nataka majibu yako Bwana, nataka hayo majibu. Amenituma juu ya waliochoka, juu ya waliokata tamaa. Karabasha karabasa, sikio lake sio fupi, raba sio zito, mkono wake sio mfupi. Wakati wako umefika, inua sauti yako. Arabababababababa, leo haitajirudia tena. Karamasha karapata korimanda ramanda, inua hiyo sauti, inua hiyo sauti. I speak power, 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 power, power. Unayenitazama ukiwa nyumbani, leo ni siku ya maachilio ya mahitaji yako, ni siku ya maachilio. Ni wapi ulichoka? Ni wapi ulikata tamaa? Leo Mungu yuko hapa kukutana kilio chako. Ninaondoa zuio, ninaondoa zuio.
Ninaondoa zuio. In the mighty name of my Lord. In the mighty name of my Lord. People play. People speak a word. People pray. Speak a word. Speak a word. Speak a word. Speak a word. Speak your word. Speak your word. Speak a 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 word. Tamka neno in the mighty name of Jesus. Tamka neno in the mighty name of Jesus. Natamani ungeona Mungu anachokiachilia. Natamani ungeona malaika wako kila mahali. Natamani ungeona. Natamani ungeona. Natamani ungeona. Natamani ungeona. Natamani ungeona. The power of my living God is here. Mungu uliyeniita, Mungu uliyeniita, hujaniita nifurahishe watu, umeniita nitoe majibu juu ya maisha ya watu. Father, here we are, my Lord, my Father, my Father, my Father, my Father, my Father, my Lord, release the answers, release the answers, release the answers in the mighty name of Jesus. I want people to pray. I want people to speak a word. I want people to play. I want people to speak a word. I want people to play. I want people to speak a word. Baba, kwa nafasi ulionipa ya ukuhani, nimetangulia mbele yao, nimetangulia mbele yao, nabeba mishale yao. Malaika muipangue hii mishale, malaika pangueni hii mishale, maana kuna watu, kuna kiapo waliwekewa kwenye maisha yao ya kwamba hawawezi chochote, hawatapata chochote, hawatamuona Yesu kwenye maisha yao. Jesus, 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 Jesus. Ikiwa mimi nimekuona Jesus, kwa nini kwao ishindikanike? Jesus, Jesus, Jesus. The power, the power, the power, the power, the power, the power, power, power. Father, waliotuzunguka wakati mwingine wanatuuliza, yuko wapi Mungu wako? Na mimi Mungu nimekuuliza leo, ni nani aliyeumba kila kitu? Ni nani aliyetamka vitu vikawa? It's you God. It's you God. Wewe Mungu utoae from rabata, from grace, from grass to grace, from grass to grace, ututoae kwenye majani mpaka kwenye neema, ututoae kwenye mizizi mpaka kwenye matunda, from grass atara koroposa kamanda rabara. Nyosha mikono yako, ishara ya kupokea. Follow my instruction. Follow my instruction kwenye kunyosha mikono. Follow my instruction. Fuata maelekezo yangu. Nilikuonesha aina tatu. Nataka hii aina ya tatu ya kupokea. Mwalimu wangu wa diplomasia alinifundisha. Akaniambia unapokuwa mwanadiplomasia, diplomatic ambassador, unakuwa una special passport.
ya kusafiri duniani popote bila kuzuiliwa, katika nchi ambayo nchi unayotoka ina mahusiano. Nyosha mikono yako ishara ya kupokea. Father, Baba, Baba, ninajua Mungu leo kuna watu nawapa passport kutoka serikali ya mbinguni ambayo hakuna malango atakayowazuia. Malango ya saba yamefunguka, hakuna mlango atakaokuzuia. Receive the grace, receive the grace. Malango ya saba, malango ya saba, malango ya saba yamefunguka kwa ajili yako. After this prayer, Mungu ananiambia kuna watu walichoka, wametafuta kazi kwa muda mrefu, wengine ni kazini wananyanyasika. Mungu ananiambia hivi, karawashakara. Mungu ananiambia ni nani ambaye nilimpa nafasi ya kutoa majina kwa mara ya kwanza? Anaambia ni Adamu, nilimpa nafasi atoe majina kwa wanyama, akatoa majina mpaka kwa Eva. Ina maana mimi ni Mungu ambaye na commanding kwenye order. I command right now, kwa mamlaka aliyonipa, mahali ambako jina lako limekuwa linazuiliwa, mahali ambako jina lako limekuwa lina vita, jina lako lipite, jina lako lipite. Where is your CV? CV yako inazuiliwa wapi? Kampuni yako inazuiliwa wapi? Ipite sasa, ipite sasa, in the mighty name of Jesus. Receive your work, hiyo kazi, hiyo kazi, hiyo kazi, in the mighty name of Jesus. Mungu ananiambia Israeli wananung'unika jangwani ni kwa sababu ya experience ambayo walikuwa nayo. This is gonna be my last prayer for tonight. Lakini can be the sudden change kwenye maisha ya mtu. It is my last prayer before I leave here. Lakini inaweza ikawa ikatengeneza mabadiliko ya ghafla kwenye maisha ya mtu. Inawezekana ikawa si kwa ajili ya kila mmoja. Inawezekana ikawa kwa ajili ya nafsi moja. Inawezekana ikawa kwa ajili ya nafsi moja. Inawezekana ikawa kwa ajili ya nafsi moja. Israeli wamevushwa bahari ya Shamu, wamefika jangwani, wanalia njaa. Wakaanza kumwambia Musa, ni bora ungetuacha tungekufa. Lakini kwa sababu gani wanalia? Kuna uzoefu waliokuwa nao wa mateso chini ya Farao. Mungu ananiambia hivi, si kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu, ni kwa ajili ya utukufu wa kwake. Baada ya sekunde hii, baada ya sekunde huu na dakika hii, anachokifanya kwako, anafanya turning around, anageuza hali ya maisha yako kwenye any situation, kwenye hali yoyote, turn around, anageuza hali yako, anageuza hali yako, anageuza hali yako, anaigeuza, anaigeuza, anageuza mateso, anageuza fedhea, anageuza aibu, anageuza mauti, anageuza kukosa, anageuza kila hali, in the mighty name of Jesus. God is here, God is here, God is here. God is here. Yuko Baba, yuko Baba. Yuko Baba, yuko Baba. Yuko Baba, yuko Baba. Hiyo mikono Huo mkono wako wa kulia, wacha upokee wingi wa siku kinyume na mauti. Pokea wingi wa siku kinyume na mauti. Pokea kuishi kwingi. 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 Nasikia niwaulize hawa swali. Kwa nini unataka wakuue wewe? Spirit of death. Spirit of death. Spirit of death. Spirit of death. Toka uhai uingie. Toka uhai uingie. Toka uhai uingie. Toka uhai uingie. Kwenye mkono wako wa kushoto, money, utajiri na heshima. Utajiri na heshima, utajiri na heshima viachiliwe. Utajiri na heshima viachiliwe, utajiri na heshima viachiliwe. In the mighty name of Jesus. Nasikia nitamke neno hili. Oversize. Nasikia nitamke neno hili. Mungu anaachilia baraka za oversize. Hujanielewa? Light, ungenielewa ungekuwa ushareceive. Mungu anaachilia blessing the oversize, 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 oversize. In everything, oversize, oversize, oversize. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Chukua sadaka yako tumshukuru Bwana. Mlioko mbele, chukua sadaka yako, nyanyuka juu. Simama, ukiona mwenzako amechelewa mwambie alina baraka oversize, anawahi kujiongeza, anawahi kunyanyuka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwambie jirani yako oversize blessing. Mwambie hakuna wa kuchoka hapa. Mwambie oversize blessing. Salimia watu 10, mwambie simama ndugu yangu, hapa ni kwa baadhi ya oversize. Mwambie hapa ni kwa baadhi ya oversize. Amekuelewa kwa habari ya oversize. Salimia 10 people, waambie oversize. Itamke vizuri, usiwe na haraka. Mwambie oversize. Unatamka haraka mno na wewe. Mwambie jirani yako kuna baraka za oversize. Mwambie na wewe ni sehemu ya baraka ya oversize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenye njaa ndio wamejaliwa baraka ya oversize. Bwana Yesu asifiwe. Wenye njaa ndio wamejaliwa baraka ya oversize. Hallelujah. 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 Baraka ya oversize ni ya kwako. Nasema kuchoka hakupo tena. Kuchoka hakuna tena, hakupo tena. Na Yesu ana hiyo grace. Anapokuta umechoka, anakunyanyua tena. Hallelujah. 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 There's a one friend of mine. Alikuwa kila siku anatafuta appointment ya kumuona the big boss. Kwa hiyo wale masekretari na wengine wote walikuwa wanamzuia. Lakini akajenga character ya kuwa anaenda kwenye ile ofisi every day. Kwa atamkuta kijana usafi pale anafanya usafi, atamsaidia. Siku moja mtu wa usafi akamwambia, wanakuzuia nini hawa?
Akamwambia nataka nimuone boss. Akamwambia don't worry. Akamshika mkono, akampeleka. Alikuwa anafanya usafi, akampeleka mpaka kwa big boss. Alafu akamwambia big boss, sikiliza hitaji la moyo wake. It's like Jesus. Kazi yake ni kusafisha. Kazi yake ni kusafisha maisha yetu. Ndio yeye ambaye anatuhold mikono yetu, anatupeleka kwa Baba. Tukifika kwa Baba na sisi tunasema ya kwetu yote. So I believe you have the blessing of oversize. I speak a blessing of oversize. Oversize. Hallelujah. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Don't forget this. Yeye ni Mungu mzuri. He is a good God. He is a good God. He is a good God. Oversize, oversize, oversize blessing, oversize blessing, oversize blessing. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupe amani. Be protected. Be covered. Be protected. Be protected. Be covered. Oversize, over. Hallelujah. Kesho kuna ibada.